Fungua kitabu cha Biblia. Wakati huo nikimaliza hapa nitatoa utabiri na unabii. Nitatoa utabiri na nitatoa utabiri na nitatoa unabii. Utabiri na unabii ni vitu viwili tofauti. Kwa leo nitakutabiria siku yako ya kuzaliwa, na leo nitakupa unabii katika jina la Yesu, na leo nitakuombea kwa mamlaka ya Bwana, na leo utakanyaga chumvi ya mawe uliyoibeba. Kitabu cha Ezekieli, anza moja, anza Sayuni, mweza kwa tamalizia. Ezekieli 16. Ezekieli sura ya 16 na ule mstari wa 4. Haya, karibu mtoto wangu some.
Amen. Kitabu cha Hezekia 16 kuanzia mstari wa 4.
Piga kidogo kinanda. Ndio.
Neno la Mungu limeandikwa, na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa,
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa,
Ndio. Ndio. Endelea.
wala hapana jicho lililokuhurumia
Ndio.
ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani,
Ndio. Ndio. Ulitupwa nje uwandani,
kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa
nafsi yako ilichukiwa.
katika siku ile uliozaliwa.
Oh my God. Hamna jicho lililokuhurumia, hamna jicho lililokupa pole. Siku unazaliwa hakuna jicho lililokuhurumia, wala hakuna nafsi iliyokupenda. Nafsi nyingi za watu zilikuchukia. Siku unazaliwa yako matukio mengi yalifanyika. Wengine walikupiga picha, wengine walikuandika majina chini kwenye mawe, wengine walifanya vitu vyao vya ajabu kabisa, wengine walinuia mabaya hata ufe. Ezekieli anapeleka taarifa kwa watu, siku ambayo ulizaliwa hakuna mtu aliyekuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa. Ulitupwa nje uwandani kwa sababu nafsi yako ilichukiwa. Matatizo mengi tunayoyapata katika maisha yetu ni kwa sababu kuna watu ambao waliwahi kutuchukia toka tukiwa tumboni kwa mama yetu, toka tukiwa hatujazaliwa, toka tukiwa hatujafanyiwa hata mpango wa kutaka kuzaliwa. Wako watu walichukia, walikuchukia, walimchukia mama yako, my God, wakamchukia mama yako kwa sababu ya kupata ujauzito wa kwako. Wako watu nafsi zao walitamani utupwe na mama yako. Ndio maana kuna kina mama wanazaa watoto wao wanaingiliwa na roho ya kwenda kuwatupa. Si kwamba wamependa wao. Kuna watu waliandaa mazingira, mtoto atakayezaliwa aende atupwe kisimani, aende adumbukizwe chooni, aende atupwe mahali pabaya. Katika maisha ya mwanadamu wako watu wanaweza kukuchukia au waliwahi kukuchukia hata kabla haujazaliwa.
Ndio maana watu wengi leo tunapitia mateso, tunapitia kuumia, tunapitia kulia, tunapitia majuto, kwa sababu tumeshatupwa. Tunaishi katika ulimwengu huu, lakini nafsi zetu zilishatupwa, nafsi zetu zilishachukiwa na watu waliotuchukia, wengine hatuwajui hata kwa macho, na watu waliotukataa wengine hatuwajui hata kwa macho, wengine walituchukia wakati tuko tumboni, hata bado tujazaliwa, na ile siku unazaliwa inawezekana tayari ulikuwa umechukiwa, tayari ulikuwa umeshaongelewa mabaya, tayari walikuwa wameshasema ya kwamba hautaleta faida ndani ya familia yako. Inawezekana walikuwa wameshatamka ya kwamba utapata magonjwa ambayo yatakufanya usiwe na furaha kwenye dunia. Nataka niseme ya kwamba taarifa naiachilia leo, lazima utaenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Kila nafsi iliyokuchukia wewe haitafanya kazi tena. Nafsi iliyochukia tumbo la mama yako haitakuwa na nguvu tena. Nafsi iliyochukia tumbo lako haitakuwa na nguvu tena. Hata kama walikutupa uwandani, Mungu atakurudisha tena. Hata kama alimtupa mtoto wako, lakini unaishi naye, lakini tabia yake uielewi, huyu ameshatupwa uwandani. Kuna watu walichukia, walimchukia toka akiwa tumboni mwako. Nasema ya kwamba hata kama alitupwa, hata kama alitupwa, lazima utarejeshwa tena, lazima utarudishwa tena, lazima utarudishwa tena, utakuwa salama tena, utakuwa salama tena. Hata kama walisema hautainuka, wataona unainuka tena. Wewe na uzao wako, wewe na watoto wako waliokusumbua kwenye maisha yako, watoto wako umeona hawana faida, kwa sababu kuna watu fulani walitamka maneno mabaya toka ukiwa na ujauzito wao, toka mama yako akiwa na ujauzito wako, walinena yaliyo mabaya ya kwamba watoto wako wataanguka vifafa, watakuwa wavuta bangi, wakawa wamewatupa uwandani. Lakini leo nasema ya kwamba Mungu ayahudumie maisha yako leo, ayahudumie maisha yako leo, na maisha ya kizazi chako, na maisha ya uzao wako. Hata kama watoto wako walitupwa, nina imani watarudishwa tena. Nafsi za watu zilikuchukia, watu hawakukuhurumia. Siku unazaliwa, wengi walinena mabaya, wengi walijipanga hata wakuue, hata mama yako anywe sumu ili wewe utoke tumboni. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Jambo linaloongelewa hapa ni ile siku ambayo umezaliwa. Hata kabla hujazaliwa, wako watu walikuwa wamekwisha kukuchukia. Ndio maana leo kuna watu wanakuchukia mpaka kazini, kuna watu hawakuongeleshi, kuna watu wanakuzushia mambo ya ajabu, kuna watu wanakuzungumzia taarifa mbaya, kuna watu hawawapendi watoto wako, kuna watu wanawachukia watoto wako, wanawapa na majina mabaya, wanawazungumzia vibaya, wanatamani hata wagonge gari wafe. Yote hiyo ni kwa sababu siku unawazaa au unazaliwa hapakuwepo mtu anayeweza kukuhurumia zaidi ya mama yako. Leo nataka midomo yao waliongea mabaya juu yako wewe, waliokutupa uwandani wewe, ili hasara ionekane kwenye kwako, ili hasara ionekane kwa mzazi wako.
Nafsi zilikuchukia. Unapoona chuki binafsi zimetokea, hazijaanza jana, hazijaanza juzi, zilianza toka zamani, zinakufuatilia mpaka leo. Ukiona unakataliwa mpaka ndani ya ndoa yako, unakataliwa mpaka ndani ya ukoo, watoto wako wanakataliwa, watoto wako hawaajiriwi, wewe mwenyewe upate ajira, unaishi maisha ya kuungaunga. Wako watu siku unazaliwa waliongea maneno ya ajabu ambayo hayana huruma, ya kwamba takalokupata likupate, lisipokupata udogoni hadi likupate ukubwani. Leo maneno yao ninayaharibu katika jina la Yesu. Ninaikomboa siku yako ya kuzaliwa leo. Nataka ukombolewe siku yako ya kuzaliwa. Waliotamka vifo vya watoto wako, walioahidi utafisha watoto, walioahidi utazaa watoto mazezeta, walioahidi utakuwa uharibifu, walioahidi hautaoa, walioahidi utakufa masikini, walioahidi utakufa na magonjwa, vinywa vyao ninavifunga katika jina la Yesu. Ninafunga vinywa vyao, ninafunga maneno yao, ninafunga kauli zao, ninafunga matamko yao. And glory to God. Pokea neema kupokea miujiza yao. Midomo yote wabaya wako ikafungwe, midomo ya mashetani ikafungwe, midomo ya mashetani ikafungwe, ikafungwe midomo yao, ikafungwe midomo yao, ikafungwe midomo yao. Leo ninakufungua wewe, leo ninakufungua wewe. Pokea neema kufunguliwa, pokea neema kufunguliwa, pokea neema kufunguliwa, pokea neema kufunguliwa. Maneno ya wabaya wako yote yawarudie wao wenyewe, yawarudie wao wenyewe, yawafuate wao wenyewe, yawamalize wao wenyewe. Walioongea mabaya juu ya watoto wako, juu ya uzao wako, juu ya elimu yako, juu ya kizazi chako, leo ninawafunga vinywa vyao. Leo ninakufungua wewe. Pokea neema kufunguliwa, pokea neema kufunguliwa, pokea neema kufunguliwa. Mabaya yote akuachie, mabaya yote akuachie. Pokea kwa damu ya Yesu. Matamshi yote mabaya yaachie nafsi yako, yaachie maendeleo yako. Nasema pokea kwa damu ya Yesu. Pokea neema viwango, pokea neema viwango, pokea neema viwango, pokea neema viwango. Nafsi yako ifunguliwe, nafsi yako iachiliwe, kinywa chako kiachiliwe, wabaya wako waharibikiwe. Kila aliyeongea mabaya kwako ajutie kuyaongea, hata kama humjui, leo akaharibikiwe. Natangaza ukombozi wako, natangaza ukombozi wako, uende ufunguliwe. Moyo wako uliochoka uende ufunguliwe, kila mahali ufunguliwe, kila mahali ufunguliwe. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa. Nasema ufunguliwe. Njia ya kufungua maisha yako, upako kufungua maisha yako. Pokea kufunguliwa, pokea mama, pokea, pokea baba, pokea, pokea binti, pokea. Leo unafunguliwa. Yaliyonenwa kwako yote ni ubatili, yaliyoongelewa yote kwa watoto wako yote ni ubatili. Pokea neema mpya juu yako, pokea ukombozi huo. Siku yako ninaikomboa, siku ya watoto wako naikomboa. Pokea kukombolewa, naachilia upako huo. Pokea kukombolewa, pokea kukombolewa. Receive your power, receive your miracle, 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 receive your power. Pokea ukombozi huo, pokea ukombozi huo, pokea ukombozi huo, pokea ukombozi huo, pokea ukombozi huo. Ukombolewe wewe, ukombolewe wewe na nyumba yako yote na nyota yako yote. Pokea ukombozi. Hebu endelea hapo.
Na katika habari za kuzaliwa Kwako siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe,
Ndio, ndio, akikukatwa wala ukuoshwe kwa maji usafishwe.
hukutiwa chumvi hata kidogo.
Na leo kuna chumvi watu wanakwenda kuikanyaga, itaenda kuondoa matatizo ya maisha yako, itaenda kurekebisha siku uliyozaliwa. Na haya maji niliyokumiminia leo yataenda kukutenga na wabaya wako. Kama wako watu wabaya waliokuwa wanaongea vibaya juu yako, wakakuogopa kimya kimya, wakakuogopa hadharani, wakakuogopa kwa siri, wakakuona wakakuogopa, maana hawakutishi lolote, hawakutishi maisha, hawakutishi habari za Yesu, hawakutishi habari ya elimu, hawakutishi habari ya kazi, hawakutishi habari ya mavazi, hawakutishi habari ya ucheshi. Sema amina kama ni wewe hapo hapo. Haleluya tena. Kanyaga chini, sema ayayayayaya. Sema hakuna atakayenitisha kwenye maisha yangu, hata kama nishazaliwa, hakuna atakayenitisha.